Kikubwa ndugu zangu wa Tanzania, tusimame imara, hili lisituyumbishe. Ninajua wapo wengine wangependa sana kuzungumza juu ya corona, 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 na naviona kuna vyombo vingine vya habari vyao ni kupiga corona tu, corona, corona, tena vyombo vya nje na huko vinavyotangazia ndio corona imeua watu wengi. Ni lazima mjiulize kwa nini chombo hiki cha habari kinazungumzia corona ya Tanzania, hakizungumzii corona ya nchi yenyewe inayohusika, ambapo thousands wamekufa. Mjue hii ni vita ya aina nyingine. Sisi tusimame imara wa Tanzania. Corona kweli ipo, lakini isituyumbishe katika msimamo wetu na direction yetu. Tusitishwe. Na naendelea kutoa wito kwa hasa vijana ambao wamekuwa kila siku wanaposti wakimuona mtu amekufa na corona. Marehemu jaji mkuu hapa tumehangaika naye kwa zaidi ya mwaka mzima. Si vizuri kutaja matatizo yake. Tumepeleka India, mara ya mwisho tukachukua ndege mpaka tukapeleka Nairobi. Baba yangu alikufa na kansa, lakini na jaji mkuu mstaafu naye amekufa kwa kansa. Lakini watu wamebadilisha maneno ya ajabu. Kwa hiyo Watanzania tujifunze kumwogopa hata Mungu. Tujifunze hata kumwogopa mtu. Si vyema kila mtu anayekufa ni cancer, ni corona. It's not possible. Mbona malaria yameua watu wengi tu? Mbona ajali zimeua watu wengi tu? Juzi pale Mkuranga wamekufa watu 21 kwa ajali. Na roho zao Mungu azipumzishe kwa amani. Siku hizi hata mtu akikutwa na ajali, polisi wanakwenda wanavaa gloves zao, wanasema huyu ana corona. Mtu hata akijiua chumbani kwake, wanapokwenda kuchukua ile maiti ni corona. Ninawaomba Watanzania tubadilike. Tunaichafua nchi yetu, tunaiharibu nchi yetu, tunajiogopesha sisi wenyewe, wakati hili swala Mungu atalihendo na tutapita salama. Narudia kuwapongeza tena madaktari wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Na kwenye hili la mapapai kuwa positive, ninampongeza sana katibu mkuu mpya wa Wizara ya Afya. Wameenda na mabadiliko. Aendelee hivyo hivyo pamoja na watendaji wake walioko katika Wizara ya Afya. Na ninawapongeza sana madaktari na manesi na watendaji wote wa Wizara ya Afya kwa kuendelea kuwahudumia Watanzania katika kipindi hiki. Kuna mambo mengi tu ya kushangaza katika nchi hii yanayofanyika. Mkuu wa mkoa wa Mtwara siku moja akazungumza, nikamsikia kwenye vyombo, anasema DC huyo hawezi akasafirishwa kwenda kwao, anazikiwa hapa hapa. Inasikitisha sana, haingii akilini. Kama madaktari wanakwenda kuwaona wagonjwa wakiwa wamevaa hizo PPE kwa ajili ya kujiprotect kutoka corona, walishindaje viongozi wa mkoa wa Mtwara chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa kuifunga hiyo maiti hizo PPE na kusafirisha kwenda Moshi? Kama daktari na nesi na wahudumu wanakwenda kuwaona wagonjwa wa corona wakiwa wamevaa PPE, walishindwaje sasa hiyo PPE kuifunga kwa yule maiti na akasafirishwa akaenda akazikwa kwa heshima zake kule Moshi? Niwaombe viongozi wenzangu, tusilichukulie hili kwa papara.
Tutumie wataalamu kupata reasons ambazo zinaweza zikatusaidia hata kuwahandle kama wapo watakao kuwa wanaugua na kupata matatizo kutokana na ugonjwa huu wa corona. Ninaamini corona ipo, lakini si kwenye extent hiyo. Kwa taarifa ambazo tulikuwa tunazijua, mimi katika siku mbili tatu zilizopita tulikuwa na watu waliofariki kwa corona katika nchi hii ni 16. Sasa unaweza ukakompea tu mkapiga hata ratio hata kwa wenzetu wengine wanaotuzunguka. Piga hiyo ratio ya 16 ukilinganisha na population ya watu karibu milioni 60 ya Watanzania. Piga na ratio za sehemu nyingine ukilinganisha na population zao, unaweza ukaangalia ni nchi gani ambayo wamekufa wengi. Simple hesabu tu za kawaida. Lakini tunawapanikisha Watanzania, wengine wanaogopa hata kwenda kufanya kazi, wengine wanaogopa kwenda sokoni. Mtu mwingine nilisoma kwenye WhatsApp moja anasema funga masoko. Nikawa najiuliza huyu ana akili za kawaida? Hapo alipo tu akifunga soko atapata wapi chakula? Hana shamba. Atakuwa ananunua wapi chakula? Atakula wapi? Tena alikuwa yuko Dar es Salaam anasema funga masoko. Ni short sighted. Sasa niwaombe Watanzania msipelekwe na mihemko ya watu ambao ni short sighted. Ukizuia soko la Kariakoo pale Dar es Salaam watu milioni 6 watakula wapi? Watanunua wapi? Bidhaa zitatoka wapi? Na wabaya wetu wanataka tufanye hivyo, tuingie kwenye ujinga wa namna hiyo. Lakini nchi zilizofunga mnayaona matokeo yake. Sitaki kuzitaja nchi, lakini kuna nchi watu wamekufa zaidi ya 50,000 na zina uwezo wa kila kitu. Sasa mambo ya kukopi na kupesti hatuwezi kuyapply katika nchi hii. Ninawaomba Watanzania, nawaomba sana tuendelee kuchapa kazi, tuchukue hizo precaution, na wale wanaojaribu kututisha tuwapuuze kwa sababu hawana maana. Lakini pia tuendelee kumuomba Mungu wetu. Mungu yupo. Wapo hata viongozi wa dini wengine wamemsahau Mungu ambaye kila siku wamekuwa wakituhubiria. Wanashika vitabu, wanafahamu juu ya wakina Danieli walivyokaa kwenye matumbo ya samaki. Ni Danieli eh? Danieli ni kwenye moto. Wako wengine walitupwa kwenye moto. Wako waliotupwa kwenye simba. Simba hakuwala, ni kwa sababu walimtegemea Mungu. Leo kuna baadhi ya viongozi wa dini wameanza kuyumba na kumsahau Mungu ambaye waliapa ndio kiapo chao, Biblia au Qur'an. Wameanza kuisahau, kuiweka pembeni na kuweka ubinadamu mbele. Acheni kuomba, tunajiokoa. Acheni jui nini nini. Ni mambo ya ajabu. Lakini ndiyo hivyo, katika kipindi hiki cha mpito tutayasikia mengi. Na huu ndio wakati wa kuwapima imani viongozi tulionao, hata viongozi wa dini. Ukizuia waumini wako wasiende kanisani, ukazuia waumini wako wasiende msikitini, na unaweza ukakuta huo msikiti wala hukujenga wewe, umejengwa na hao waumini. Ile nalo ni swala la ajabu la kujiuliza. Siwaachie waumini wale, uwafungulie waende mle wenye nia yao, waende wakamuombe Mungu, hata kama wewe hutaenda kuhubiri pale. Ndiyo haya tutayaona. Hizi ni changamoto, na mimi nawaomba Watanzania tuendelee kumuomba Mungu, na Mungu atatusaidia kutupitisha katika changamoto hizi.
Wala hali sio mbaya kama inavyotishwa. Sisi tuko vizuri na biashara zinaendelea, na ndio maana tunaweza hata kulipa mishahara. Ufunge kila kitu, utawalipa mishahara. Hata wanaozungumza hao funge, huku wanaendesha magari mengine yameandikwa STK, mafuta yanawekwa mle na serikali, lakini anasema fungeni. Amesahau alichokalia ndicho kinachomlisha. Watanzania, simameni imara, huu ugonjwa utaisha, utapita. Tunapata changamoto lakini tutazitatua. Kwa mfano, ile meli ya MV Victoria ilitakiwa ifaniziwe commission kwenye maji pamoja na MV Butiama ambazo zimemalizwa kutengenezwa kwa fedha ambazo wamelipa Watanzania, na fedha tumeshalipa. Tatizo wataalamu wale wakuja kufanya commission kutoka Korea wamezuiliwa, hawawezi kuja kwa sababu hakuna ndege ya kutoka Korea kuja Tanzania kufanya commission. Haya ndiyo machangamoto ambayo tunatakiwa sisi kuyashughulikia.